Sasa hivi nasikia Harmonize ana mafans wengi sana Kongo kuliko msanii yeyote Tanzania. Is it
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli na ni wimbo ambao unavuma ambao nikikwambia unaweza ukashangaa. Ile nyimbo yake ya Happy Birthday ni nyimbo kubwa sana kama vile unavyoona zile Happy Birthday za Ulaya zinavyotamba hapa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Hakuna birthday inaweza ikafanyika Kongo bila wimbo wa Harmonize kuchezwa. Ndio wimbo rasmi wa birthday Kongo. Nimeona kwa macho, nimeshuhudia, nimesikiliza, sijahadithiwa na ninajua. Na ilifikia time hata kupitia watu wake nilimwambiaga Mwijaku. Kaambia Mwijaku, Kongo mna pesa yenu na Kongo ambao nyinyi mnaifikiria ni hii Kongo ya Kiswahili, Lubumbashi, Uvira, Goma. Hapana, Kinshasa kule kule capital city ya Kongo mna biashara yenu. Wakanambia tutafanyia kazi. Okay, lakini Harmonize kwa ile ngoma yake ya Happy Birthday ndo nyimbo ambayo inatamba kuliko nyimbo zote za Tanzania, na nyimbo nyingine ambayo inatamba Sukari.
Zuchu?
Yes, Sukari inatamba sana, huwezi amini.
Kama 2021.
Sukari mpaka leo inatamba, na sasa hivi nyimbo nyingine inafanya vizuri ni ile ya collab ya Zuchu na Innoss'B.
Hii remix.
Ile remix ile na yenyewe imeinua kidogo mziki wa Tanzania. Sio kwamba hawatujui, wanajua na wanafuatilia, lakini sio ku take over kule kwao, yani kusema kwamba iwe kila eneo mziki wa bongo, hapana, ila mziki unasikilizwa, mziki unachezwa kwenye maklabu, yani wanaujua. Ukienda kwa vijana wale wa Kongo, ukiwaambia wanamuziki wa Tanzania Alikiba, Diamond, sijui huyu nani huyu Harmonize, wanawajua na wanajua nyimbo zao.
Okay, sawa.
Ila nilisahau nyimbo nyingine ya zamani wanaipendaga ya Bushoke.
Hii
Ae mama ye na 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 na. Ae, unajua kwa nini wanaipenda ile?
mama.
Ile simepigwa mabiti ya kisebene sebene. Yeah.
Okay, sawa, tumalize na hili hapa. Generation mpya ina kasi sana. Tunaona sasa hivi akina Chino wana moto kiasi kwamba mtu kama Chino mashabiki wanamtananisha na Diamond, which Diamond alipambana kweli kweli kutengeneza mziki. Hivi ni sawa hii kinachofanyika new generation kuwapampisha kina Diamond, useme sema mpaka Diamond anatoa ngoma sasa kwa sema na kuna deki mpaka Chino mnamtananisha naye.
Unajua hii iko hivi dunia nzima. Dunia nzima iko hivi, au upcoming wanakuwaga wana support sana. Alafu unapokuwa msanii mkubwa usitarajie kupata watu wote wakawa upande wako. Umenielewa? Kwa hiyo unapokuwa msanii mkubwa challenges zinakuwa ni nyingi, ndo challenge kama hizo. Na kuna vijana ambao wanatengeneza kazi zao, yeye hamwangalii mtu mwingine. Na mimi napenda ni mawazo mazuri. Unapokaa unatengeneza wimbo wako unamwangalia mtu aliyepo kwenye top. Unashindana na mtu kwenye top, hata kama hautomfikia at least na wewe utakuwa umesogea. Kama yeye ana 10%, basi wewe unaweza ukawa hata na 6 ama 5. Kwa hiyo ndo ni kitu kizuri kabisa. Ni sawa.
Sawa. Mziki umeupambania sana wa Kongo kuwa Tanzania. Hata kwenye mkono wako na bendera ya Kongo na ya Tanzania. Lakini tumwapiga gap sasa hivi wa Kongo. Ni kweli uongo?
Tumewapiga gap kwa kiasi, kwa sababu sisi mziki wa vijana umekuja sana. Na kingine ambacho unasema tumewapiga gap ni utandawazi, na hata wao kule wana mziki wao, wachana ule wa rumba, wana mziki wa vijana kabisa sasa hivi, majeneriki makupedikale ambao unafanya vizuri kabisa. Lakini sisi tumewapiga gap sawa kwa upande wa Bongo Flava. Lakini kuna upande mmoja sisi tumeshuka, wao wamerudi. Sisi sasa hivi huwezi kuandaa show uwanjani ukapata pesa za uwezi ukapata watu wa kujaza uwanja. Tunaangalia mashow ya Bongo Flava, tunakusanya na wasanii kadha wa kadha wakubwa, lakini bado viwanja havijai. Juzi nakupa historia tu ya ndani ya mwaka kuanzia mwaka 2021 mpaka leo 23, Kongo zimefanyika show hizi tatu kubwa ambazo zinafanyika katika uwanja wenye kuchukua watu si chini ya 100,000 na wenyewe wanajaza. Walianza Wenge Musica BCBG, walivyoungana wakafanya show wakajaza uwanja, wakapata watu karibu 90,000 80. Kaja Fally Ipupa akafanya show akapata watu 100,000 na kama 15,000 20, na watu wakafariki watu kama 8 hivi, na mimi nilikuwepo.
Na watu wakafariki pia.
Zote hizo zinazokuhadisia, ya Wenge nilikuwepo, ya Fally Ipupa nilikuwepo, na hii ya juzi tarehe
Fela ya Ferre Gola.
24 ya Ferre Gola ilifanyika mwezi wa 6, siku si nyingi zilizopita hapa nilikuwepo uwanjani, na hiyo sasa ndo imebaki story kwa sababu watu walijaa, watu walijaa, watu walijaa kiasi kwamba mpaka sasa kimahesabu watafiti wanashindwa kujua, wamebaki tu wanaotoa takwimu, wanatoa takwimu za mapenzi, za utimu. Si unajua utimu ile, lakini yote kwa yote ni gap na wenyewe wametupiga. Hebu leo niambie, Tanzania hii msanii gani anaweza kujaza uwanja wa watu 60,000 taifa ile pale?
60 tu hatuwezi kuja, hakuna.
Antajie.
Kuna
60,000 kwa mfano ile Benjamin Mkapa ni 63,000, si ndivyo? Tufanye 60,000, nani anajaza?
Labda Diamond Alikiba ungano imba nyimbo pamoja.
Au wa perform pamoja, perform Alikiba, perform na Diamond, si ndio? Na pia wanaweza watu wasije.
Kwa giant wao na show ikipigwa promo wanaweza kajaza mwezi mzima, miezi miwili wanaweza wakajaza.
Yeah, inawezekana kujaza, lakini je, mmoja mmoja? Sasa kule mtu mmoja anaitwa Ferre Gola kajaza uwanja. Fally Ipupa mtu mmoja kajaza uwanja. Wenge Muzika tena ni watu wazima wale, wamejaza na wenyewe uwanja na wamechukua generation zote, vijana, katikati na wazee. Umeona? Kwa hiyo tumepigana magap. Wao wamerudisha mziki wao kwenye majukwaa katika viwanja. Huku sisi tunakuwa tunashindwa kuwaona kama wako vizuri kwa sababu sisi tumetekwa na mziki wetu, na ni sawa na ni kitu kizuri kabisa, ni excellent cha kwako kwanza, na wenyewe sasa hivi wana cha kwao. Kwa sasa kinachorudi sasa hivi ni kuchanganyana. Ukitaka kuona hivyo ni kwamba angalia hata wanamuziki wa hapa wakubwa wanafanya kolabo na wale wanamuziki wa Kongo wakubwa. Tumeona kolabo ya Nandy na Koffi, Koffi na Diamond.
Leo pia tumeona video ya Diamond na Koffi wana rekodi tena.
Labda nikwambie Koffi yuko hapa, mimi nafahamu kila kitu, na katika watu ambao tulienda kumpokea na mimi nilikuwepo na tunaongea naye, yuko vizuri, nimeona kabisa kila kitu. Kwa hiyo yote kwa nini? Koffi ana miaka zaidi, kazaliwa 56. Hebu pige, kazaliwa 56.
Tanzania haijapata uhuru bado.
Koffi na Diamond ni mtu na babu yake. Sasa kingine ambacho nachokisema, wenzetu wa Kongo wanajitahidi tofauti na hao wanamuziki wa bendi hapa Tanzania. Koffi ana 56 mpaka leo sio na miaka mingapi, lakini anaenda na wakati. Kila ukimuona unaona mwili ndio umezeeka, lakini akili na muonekano wa kisasa, tungo za kisasa, mapigo ya kisasa. Sasa wanamuziki wetu hapa Tanzania kidogo waishajichukulia, ukiimba muziki wa bendi tayari we ni vie. Vie wanamaanisha kwamba we ni mtu mzima, huwezi kufanya vitu vinginevyo. Kwa hiyo na umenipa nafasi nzuri ya kuweza kutengeneza rai kwa wanamuziki wa bendi hapa Tanzania. Mimi nimejitahidi kwa nafasi yangu kwa kweli, kwa sababu cha kwanza ambacho nilichoweza kujitahidi, watu walikuwa wanaamini kabisa mziki wa live unafanywa na watu wazima. Lakini mimi sikuangalia Bongo Flava, japo Bongo Flava mimi nimeishi. Bongo Flava mimi nimetoka nayo mbali. Kuna baadhi ya wasanii leo wewe unaweza kuwaona walipita kwenye mikono yetu kuwasimamia na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini na wao wanatakiwa waangalie mziki hauna umri, mziki hauna uzee. Si umenielewa? Kwa hiyo wanamuziki wa bendi hapa Tanzania jaribuni kufunguka. Wamefunguka lakini bado hawajafunguka sana. Si umenielewa? Na katika kufunguka kwao huko na kelele ambazo tumeendelea kuwapigia ndo walau kidogo wanaanza kurudi, kidogo tunaanza kuona tija. Mwanzo walikuwa wanaimba nyimbo dakika 9, siku hizi wameshuka mpaka dakika 4, japo ilikuwa ni ngumu sana kuwashusha.
Mpaka dakika 2 watu wanaimba.
Anasema sasa hivi wanajitahidi, mwanzo walikuwa wanaimba dakika 9, lakini sasa hivi mziki wa bendi umeshuka, at least wanaimba hadi dakika 4, dakika 3 wengine wapo, na kuna wengine wanajua kabisa soko linahitaji nini, wanacheza kwenye muda mfupi, tungo zinatoka, mabiti ya kisasa, michanganyiko, kwa hiyo mambo yako vizuri. Kwa hiyo hapa wao wametuacha kwenye show za uwanjani na kushika huko mafrankfoni mawapi mawapi. Unajua mziki wa Kongo unaweza kuuchukulia poa, lakini unasafiri sana. Sisi tumewaacha.
Kwa sababu ya lugha pia inawabeba.
Sisi tumewaacha kwenye umaarufu.